Ila kwa kweli yaani ningepata issue yoyote ile. Issue afande, bora afande. Huyu afande anaweza kanisaidia huyu afande. Kamanda, afande kamanda.
Habari yako?
Kamanda, samahani kamanda wangu, samahani.
Habari samani.
Ah, njema kamanda, habari za kazi kamanda.
Ah, salama salama.
Habari za kazi.
Ah, saka salama tu.
Kamanda. Kamanda, uko vizuri kamanda?
Mm. Mimi niko vizuri. Unajua si wanajeshi, ndio jinsi tulivyo.
Jeshi la ulinzi hili.
Hapana, mimi ni askari polisi.
Ah, sasa kamanda, samahani sana kamanda, sisi binadamu na sisi wa Tanzania.
Eh, ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi wa Tanzania ni ndugu, mabantu, tunasaidianaga.
Ndio. Mhm.
Kamanda, mimi nimehangaika na shughuli, nimetafuta kazi wake Mungu kamanda mpaka leo. Na huko nyumbani ananitegemea kamanda wangu. Kwa vile wewe kamanda unaweza kunitafutia kazi hata kwenye magadauni za ulinzi zile. Hata nikipewa rungu. Mimi nilikuwa mlinzi zamani, najielewa, nimecheza mgambo kidogo, mgambo nimepita pita kidogo mgambo. Kwa hiyo nisaidie kamanda wangu. Kazi yoyote isipokuwa kazi kubwa sana ya ulinzi.
Mm. Ya ulinzi.
Na unajua magodauni mengi kamanda wangu.
Ah.
Nisaidie baba.
Ah, ila mzee wangu nitakusaidia kwa sababu pia mimi naweza nikakupa ajira.
Ndio.
Kwa sababu mimi nyumbani nakaa na mdogo wangu na mimi bado sijaoa ila naishi na mdogo wangu.
Okay.
Sasa kuna vikazi kazi vingi sana pale nyumbani ambavyo nani mdogo wangu huwa vinamkabili vinamshinda, au sio bwana?
Sasa hivi vikazi vidogo vidogo utanilipa vizuri nafikiri, lakini kuna godauni unalipwa vizuri kwenye milioni 500,000.
Mm. Ah,
Sasa nitegemea na malipo baba, utanilipa vizuri?
swala mshahara na kulipa kulingana na jinsi ulivyo. Yaani na kuangalia thamani yako jinsi ulivyo ndivyo ninavyokulipa mimi mshahara.
Unavyoona thamani yangu ikoje?
Ya, uko vizuri mzee wangu. Kwa hiyo nakupa mshahara kulingana na jinsi ulivyo.
Au sio? Wewe kuna kazi nyumbani kwako?
Ah, kazi kwa nyingi sana. Kuna pale kuna kazi za kudeki, kuna kazi za kufua nguo, kuna kazi za pale za kulima, pale kuna kazi za usafi mbalimbali, watu usafi aina mbalimbali pale. Pale kuna shughuli yani zote ziko nyingi sana. Kwa hiyo mzee wangu hapa kazi umepata. Kwa hiyo kikubwa tu kama upo tayari hivi sasa mimi nikupeleke tu nyumbani.
Mimi niko tayari. Lakini kazi ya kufua nguo ina shida kwangu mimi.
Uko tayari eh? Eh.
Ila kwenye kulima ndo nimekimbia shamba sije nikazeeka mapema.
Mm. Na una bahati niko narudi mara moja nyumbani, mara moja kuna kitu nimekisahau. Maana nimetoka kazini. Sasa kwa hiyo narudi mara moja, bora nikupeleke. Kidogo ukampe mpe kampani pale kidogo mdogo wangu.
Bwana, nitakushukuru sana.
Ah, usijali mzee wangu, usijali mzee wangu, usijali.
Mungu akujalie. Tena.
Lakini mwaminifu, mwaminifu.
Mimi niko vizuri.
Au sio eh? Mimi napenda watu waaminifu bwana.
Yeah, sina matukio. Sina matukio ya kijinga jinga hata kidogo.
Au sio?
Sina matukio kabisa.
Maana sisi makamanda napenda watu waaminifu.
Tena mimi nitafanya kazi kwa uaminifu kutokana na wewe kamanda, usije ukiniletea balaa.
Kabisa kabisa.
Umeona eh? Kamanda, lazima nikuheshimu kamanda.
Ah, usijali mzee wangu, twende.
Yeah, tujage lu.
Ah, twende twende. Ah, twende.
Tujage. Ila kwa kweli nimepata kazi.
Ah, unajua tunafahamu kwamba ajira sasa zimekuwa ngumu sana.
Sana sana, ajira ngumu.
Mm. Kuna watu wana vyeti vyao lakini hawapati kazi.
Vibaya mno. Najua bana, najivunia kitu kimoja.
Mhm.
Nikifanya kazi na kamanda, najikuta nami kama vile kamanda.
Mm. Ah, lazima uwe mkakamavu kwa sababu mimi kazi zangu ni za kijeshi jeshi.
Na mimi
Unaamka saa 12, kulala saa 12.
hiyo ndo kazi sasa. Na afu napumzika mapema.
Au sio bwana? Usio na wasiwasi yani.
Kamanda usijali.
Kazi umepata mzangu.
Kamanda, yaani utanipenda.
Mzee wangu, umeshafika hapa, mimi nyumbani kwangu.
Hapa ndo nyumbani.
Nyumbani kwangu mzee wangu.
Hapo sawa.
Aha.
Hapa ndo nyumbani.
Dada, unaosha
Eh.
Dada yako.
vyombo?
Eh, naosha vyombo ugeni.
Pole sana dadangu. Sasa dadangu, sikia vyombo viache. Viache vyombo, umepata mfanyakazi. Nimekutafutia mfanyakazi. Sawa. Sasa mzee wangu, huyu ndo mdogo wangu nilikwambia.
Dada yako wa mwisho kuzaliwa.
Wa tuko si tuko wawili.
Anasoma na ngapi umesema?
Ah, mzee wangu, maswali gani ya kuuliza mama? Sasa mzee wangu, samahani, kuna kamdudu kamenigia kidogo, kamdudu.
Ah, pole pole sana.
Maana hapa unajua mazingira huku kuna inzi inzi, mbu nini.
Pole kamanda.
Sasa sikia mzee wangu.
Ila wewe kamanda mvumilivu wewe.
Aya, sawa. Sasa mzee wangu, kama nilivyokuambia, huyu ni dada yangu.
Dada yako
Ni mdogo wangu anaitwa Belina. Sisi tupo wawili tu.
Belina.
Mimi naishi naye mdogo wangu na anasoma.
Ah. Okay.
Kama ulivyosema, huyu hapo unaona darasa la ngapi? Huyu yuko form 4.
Anasoma form 4.
Yuko likizo.
Hongera Belina.
Sasa sister sikia.
Asante.
Kazi zote za nyumbani kuanzia hivi leo atakuwa anafanya mzee.
Sasa kaka, nitaweza kumpa kweli kazi zote afanye mtu mwenyewe? Naona kama umri umeenda sana.
Au usiangalie umri. Mimi niko vizuri mama. Mimi kazi zote nitafanya, niko vizuri.
Kweli?
Ah, sikia. Ah.
Niko vizuri mamangu.
Dada, nampa mshahara, namlipa mshahara wa kazi zote.
Ndiyo,
Kwa hiyo usio na wasiwasi. Kazi zote ni za huyu mzee. Mzee, sina kulipa mshahara.
Ndio maana yake.
Umekuja kumsaidia mdogo wangu. Dada yangu nataka asome tu, sio kufanya kazi.
Ah, ni kweli.
Sasa dada yangu, hebu kachukua simu yangu ambayo imani ni sawa mama. Umesikia?
Jamani, kakaangu unanipenda.
Ni sana.
Sasa mzee msikie.
Hata mie pia.
Mzee msikie. Haya mazingira nataka yawe safi.
Ndio.
Yawe safi, yani ukiamka asubuhi unaona kumeng'ang'aa, kule chooni kule kuwe safi, ukiona kuna maua unasafisha.
Sawa.
Nataka mazingira yawe safi.
Yaweza, haina shida.
Kaka, mimi hapa.
Okay, sawa. Sasa mzee wangu, mimi nakuacha eh.
Haya.
Ah, kazi njema.
Haina shida.
Ah, naomba ukae vizuri dada yangu, sawa? Eh?
Haina.
Sister, kama kuna chai mpatie chai, sawa?
Kwa hiyo kazi zote kaka.
Hapo hapo hongera kamanda.
Haya.
Ah, okay.
Hongera kamanda wangu.
Sasa baba, tungeanza hapo.
Sasa wewe sikiliza, masuala kuniita baba hiyo achana naye, sawa? Usiniite baba, wewe niite mfanya kazi. Umesikia? Sasa weka pale, wewe unaosha mimi nasuuza. Wewe unaosha mimi nasuuza. Si ndio?
Ngoja nikusaidie kidogo maana si unalipwa.
Ndio maana yake. Nalipa.
Kaa kwa hapa. Njoo kae kwa hapa.
Hapa. Usinikae hapa tu.
Ah, yaani usuuze humu humu alafu neka humu.
Nishapata kazi. Ila kwa kweli. Sije nikaiambia ndo yenyewe.
Ukae kwenye kwa kweli. Haya.
Unaitwa Belina?
Eh, naitwa Belina.
Belina, mama yako amekuzaa. Ila kwa kweli. Belina. Naosha hapo nasuuza na teu.
Osha humu, alafu humu, alafu neka humu.
Belina.
Karibu sana.
Mimi nishakaribia Belina. Belina. Ukimaliza shule au kabla hujamaliza shule, nikutolee barua.
Ah. Sitaki.
Utakia bibi na mimi samboi bonge la HB. Mtu amepata HB unajifanya utakilete.
Kweli?
Ewe, anavyonipenda. Atakubali tu nikuoe. Ananipenda kakaako mjeshi yule. Polisi.
Sidhani kama atakubali. Na hivi ananisomesha kwa gharama alafu niolewe na babu kama wewe.
Babu ndo baraka. Ukiolewa na babu kama unapata baraka. Kwanza upati malaria. Ukiniona tu malaria yanakimbia yenyewe.
Sasa mzee wangu,
Nishakukataza kuniita mzee. Nishakukataza.
Basi
Nipe baby. Niite baby. Yeah, wewe unaogopa niite baby? Wewe tunaenda.
Aya, sasa baby, uone hilo ndo jina lako.
Ndio maana yake. Ila kwa kweli. Haya, niambie baby.
Sasa baby, kwa sababu hapo umekuja kufanya kazi, naomba ushike hii kosheo, uoshe, alafu subiri kwanza. Endelea kuosha nakuja.
Unakuja? Sasa unaenda wapi tena?
Nakuja sasa hivi, naingia ndani mara moja.
Haki ya Mungu, mtoto kachanielewa huyu. Mwenyewe aniita baby baby. Hey baby. Ila kwa kweli huyu mpolisi leo kapata shemeji. Umeniache mtoto mzuri wa kike, mtoto mzuri wa hivyo. Hii ni mtoki regete. Hii bebe nangu. Anda kapata shemeji. Yeah.
Sasa baby, ukimaliza hivyo kuna hizi hapa baby wangu.
Eh baby. Hii.
Alafu ukimaliza kuna nguo.
Kweli kazi nimepata. Ila kwa kweli.
Kwa hiyo ningekuomba ufanye haraka haraka. Nakuletea sasa hivi.
Mijombo yote hii.
Eh, fanya haraka.
Kweli kazi nimepata. Na hii ndo kazi yenyewe. Lakini kazi na dawa. Bila kujipoza poza kazi na dawa. Nimeenda kutoa na nguo tena nifue na nguo. Hii mijambo yenyewe haijaisha. Hapo hapo nakuja kuniambia vuka pike baba kapike. Ya sasa mtoto naye mzuri huyu. Kwani mfanyie mipango tu. Hawezi kuniwekea mijombo yote nioshe mimi mtoto wa kike.
Baby. Baby.
Hakuna. Baby.
Sasa baby, ukimaliza vyombo, nguo hizi hapa.
Ndiyo baby.
Fua.
Ndo kazi yangu nitafanyaje mama?
Alafu na kitu nimesahau, subiri kwanza.
Nitafua tu. Jamani Belina. Ila bebe nango. Uko vizuri. Nitafua tu ndio kazi yangu hiyo. Simepewa kazi ya kufua kama hivyo kuosha vyombo. Ndio kazi yangu, sinalipa mshahara. Unajua kulala nje?
Hapana.
Ndani una joto?
Hili godoro chafu, angalia hii foronya, angalia hili godoro lenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba ulifue, alafu utalianika juu ya bati.
Nifue na godoro?
Eh, si kazi.
Si godoro mama litakauka muda gani?
Hata kesho litakauka, sio mbaya. Alafu baby, mimi naenda kupumzika maana jana usiku nimekesha na masomo, kwa hiyo nimechoka. Ukimaliza kazi utanistua nadhani.
Haina shida.
Ah, basi kwa muda.
Kapumzike baby.
Ah.
Kapumzike.
Ah.
Ila kwa kweli kapumzike.
Unakuwa sawa sana. Sasa sijachia hata chochote pale. Yule mzee atakula nini? Hebu ngoja nikuachie la kula kwanza.
Sasa wewe godoro hili mimi. Mbona kazi Imekuwa ngumu na inaanza kunishinda kazi. Sasa godoro nifue godoro litakauka leo. Kaenda kulala, kaenda kupumzika yule. Belina kaenda kupumzika. Awe haiwezekani. We! Nimfuatilie ndani kwa raha zangu hatanielewa tu. Hatanielewa. Yeye mwenyewe kashaanza kunielewa. Kwani mfuatilie nitakuja kufua baadaye, kazi nitaifanya baadaye. Ila kwa kweli, yani Belina nimemuelewa Belina. Dadake kamanda, nimemuelewa. Lazima kamanda niteshemeji. Ngoja nikafanye kazi yangu sasa ndani kwanza nikamalize maisha. Umelala? Belina? Ndio amepumzika?
Ndio nimepumzika.
Ngoja basi.
Kwa tumeshamaliza kazi?
Nakuja kwanza kukuliwaza kidogo. Nakuja kukuliwaza kwanza maana
No, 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 no.
Come on! Come on! Come on! Kuja. Hey. Wewe mama! Hii ndio kazi ya Man.
Kamanda. Nilikuwa namuliwaza tu.
Ngoja kwanza.
Nilikuwa namuliwaza kamanda, nilikuwa namuliwaza.
Hebu ngoja kwanza. Ah, hii ndio kazi iliyokuleta hapa.
Hapana baba, hapana.
Ili kusaidia. Ndio maana wabongo hawaaminiki. Ndio maana watu hawapendi kuwafadhili nyinyi.
Kamanda.
Sasa bora umfadhili mbuzi kuliko binadamu atakuuzi.
Hapana kamanda.
Sasa mzee, nakupeleka kwenye tundu ambako wenzako wanakupumulia. Unajua tundu kwa tundu wewe?
Baba, usinipeleke kwenye tundu babangu.
Sasa nakupeleka kwenye tundu wewe kwenda kupumua.
Baba, usinipeleke kwenye tundu babangu, nisamehe bure tu. Mimi kaniletea godoro nifue. Akasema jana mimi nimesoma sana usiku sasa. Baba njoo.
Ndio mbake.
Njoo niliwaza.
Ndio mbake ndio mliwaza.